Baada ya hali kuwa tulivu na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kudhibiti vilivyo mji wa Bunagana upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakazi wa mji huo wameanza rudi nyumbani na wengine kurudi Kisoro upande wa Uganda, wakisubiri hatua ya viongozi wa serikali ya DRC. Wengi wao wamekuwa wakilala barabarani nchini Uganda, swala ambalo serikali na taifa hilo yasema yaweza kusababisha kipindupindu. Kwa hivyo wakimbizi hao lazima kuchagua kwenda kambini ama kurudi nyumbani, kwani tayari usalama umedhibitiwa na jeshi la serikali ya Kongo DRC na jeshi la Uganda likilinda mipaka yake.
Bo, wakitualifu turudi tutarudi, kama hawajatualifu turudi tusirudi hatutarudi. Ndio maana tuna hofu kwanza, hatujajua kwamba kanuni kwamba majambazi wametoka ama wangali, hatujajua kwamba.
Katika mji mdogo wa Chengerero uliokuwa mikononi mwa waasi wa M23 kwa siku tatu, duka na hata nyumba za watu ziliporwa na waasi hao, akisema mkazi tuliyekutana naye hapa baada ya jeshi la Kongo kuwasili kwa mara nyingine. Hapa askari watatu wa serikali walipoteza maisha wakati wa mapigano, ikiwemo kanali mmoja wa FARDC.
M23 ilikuwa hapa, ilitoka hapa mu asubuhi sana na iko napanda huko Bugusa. Masaa kidogo inarudia kukamata chakula hapo ku centre de sante, inarudia tena iko Bugusa kilima huko Bugusa.
Na hali ikoje kwa sasa hapa?
Kwa sasa hapa hali iko mzuri sana. Naona population ilikuwa Busanza, balikuwa huku chini wanaanza rudia antuka hapa tuko mzuri sana, hakuna shida. M23 shatoka.
Jeshi la Kongo likiendelea na msako kuhakikisha usalama unarudi, ila waasi wakiwa bado kwenye milima ya Chanzu pamoja na Runyonyi. Hapa tuko Bunagana upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako baada ya mapambano yaliyoendelea kati ya jeshi la serikali na waasi wa M23 hali inarudi tulivu. Japokuwa wananchi bado wote hawajarudi hapa, lakini hali imetulia. Kama hapa ukitazama, huu ni upande wa Uganda. Hawa ni wakazi wa Kongo ambao wengi wanarudi upande wa Uganda, hii Bunagana, na sehemu ndogo tu pale chini kuna sehemu inayoitwa Kisoro. Na kwa sasa jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limedhibiti maeneo haya hadi Rutshuru, huku wakiendelea na mapambano kwenye milima ya Chanzu na vile vile kuelekea mbuga la wanyamapori la Virunga. Waasi wa M23 walishambulia mji huu wa Bunagana Jumatatu iliyopita na kupelekea maelfu ya wakazi kukimbilia katika nchi ya Uganda na wengine kukimbilia maeneo ya Rutshuru.